Kwa mara ya tena naitwa Elizabeth Erasto, natokea Kinondoni. Mwendo ni ule ule wa kuwatesa watu mpaka waseme, mpaka waseme walipatikana vipi, kwa sababu tunajua klabu iliyoanza kuwepo ni Young Africans. Watuambie walitokea wapi, kwa sababu nilichokigundua mwaka 35 Young Africans inaasisiwa kuwa Young Africans, miaka mmoja mbele bangi ikaingia Bongo, watu wakapiga bangi wakajiita Sunderland, wakapiga bangi wakajiita Queen FC. Jina la Simba tumewapa sisi wenyewe, tukawaambia haiwezekani mjiite Sunderland. Tanzania sio nchi ya Waingereza, Tanzania ni nchi ya Waswahili wa Bantu. Tafuteni mnyama mkali porini mtakayeweza kujiita. Lakini tunajua ni kikundi cha watu wachache walikuwa wahuni wahuni, kwa sababu ndio waliotimuliwa Young Africans, wakaenda kuanzisha kikundi chao wakajiita Queen FC. Wakatoka kujiita Queen FC wakajiita Sunderland, kwa sababu timu yao ilikuwa inaongozwa na mabepari ambao sisi Tanzania tulikuwa hatuwataki. Tukawaambia kwamba kwa huruma tutakuwa tunawasaidia, lakini wale wana haki ya kufungwa na Young Africans kila tukikutana, kwa sababu ni waasi. Kwa hiyo umoja huu ulioko hapa, msimu ukianza, au wengine sisi hatuna shida nao, tunamtaka yule ili tuhakikishe tunampa dozi kwa sababu ni haki yake. Asikwambie kwamba timu fulani ni tawi letu, yeye ndiye tawi kubwa. Kuanzia 65 ligi inathibitishwa kuwa ligi kuu Tanzania, yeye ndiye timu pekee ambayo imetuchangia magoli mengi, clean sheet nyingi na kipigo mara nyingi. Kwa hiyo akisikia wengine wanafungwa huwa anaumia sana moyoni, anaona kama vile yeye ndo mwenye haki peke yake kufungwa na Young Africans. Sina mengi ya kusema. Kuna kakidume kamoja jana kameatimba, asipofunga goli jamani, tusilaumiane kwa sababu ameanza, sisi tutamaliza.
Kuchana picha za watu.
We, haiwezekani kiongozi wa vilabu vyote barani Afrika afu wewe kichwa kimoja uje kutusumbua akili. Tutaruka na wewe popote utakapokuwepo. Hasa ni ile klabu iliyomtambulisha yenyewe haijiamini, inatembeleaga kwenye migongo ya vilabu vingine, hasa imezoea kutembelea kwenye mgongo wa Young Africans. Tutaruka naye. Haiwezekani wewe kiongozi unasimama unafanya vitu kama vile, alafu tukifanya sisi tunaonekana hatuna adabu. Msimu ukianza tutajuana. Wao sijui wao wajiamini, sijui ni wasamee, sijui ni waache. Nikiwaacha nitakuwa na waogopa, ila nikiwasema nitakuwa na waonea. Tuonekane tunawaonea, tuonekane tumewaogopa. Pale hamna timu ya kutusumbua. Yaani yule ametoka ubavuni kwetu, haiwezekani atusumbue. Msimu ukianza sasa hivi, tunachotakiwa kukifanya mashabiki wa Young Africans na wanachama wa Young Africans, Ni kulipia kadi ili kuwapatia uongozi jeuri ya kuleta wachezaji watakaosababisha baadhi ya vilabu, kwa sababu msimu ulioisha walisema kwamba wamezuiwa kufanya mazoezi. Msimu ukianza watakuja na kauli nyingine. Tunachokihitaji ni kupeleka moto na kupiga kwenye mshono pale pale, kwa sababu hata katiba yao wao wenyewe haitambui mwanachama wala haimtambui mzee. Kuna timu hapo Young Africans, mnatakiwa mjivunie uongozi mlionao na msimamo mlionao. Young Africans ni timu ambayo haina matajiri wala haina maskini, wote huwa ni matajiri. Mwaka 1910 ndipo ilipoanzishwa klabu ya Young Africans. Watu walioianzisha walikuwa ni watu wa hali ya kawaida, wametoka bandarini kubeba mizigo yao, wamechoka, wanaenda kufanya mazoezi. Mwaka 1926 wakaanzisha klabu inaitwa Navigation, wakaibadilisha wakajiita Vijana wa Jangwani. Mwaka 35 ndio likatokea jina Young Africans. Limekuja kuitwa Yanga ni kutokana na Watanzania wengi kuona neno Young Africans ni refu litawashinda kutamka, wakaamua waite Yanga, kwa sababu sisi sio Waingereza, sisi ni Waswahili. Sasa ukiweka neno Young Africans watu wengi walikuwa wanachanganyikiwa. Maana ya Young Africans ni kwamba ni vijana wa Afrika, haimaanishi Tanzania, Uganda, Rwanda, Burundi, all the country in Africa. Kwa hiyo mimi nadhani tulichokibakiza ni kuhakikisha watu hawapumui. Nilichokuja kukigundua, Engineer Hersi anaishi kwenye vichwa vya watu wengi sana, na ndicho kinachowatesa baada ya yeye kupewa kaeneo kadogo kakuwa mwenyekiti wa vilabu vyote barani Afrika. Tumuungeni mkono Engineer Hersi kwa kulipa tofali la ubingwa, kwa kulipia kadi ya wanachama ili aendelee kujimwambafai kwa kuleta wachezaji watakaokuja kupeleka moto na kupiga kwenye mshono. Naomba nisiongee mengi, ila mengi tutaendelea kuambizana, tutawekana wazi, na pale tunapokosea tusiogope kukosoana. Leo watu wengi mko hapa, mnaweza mkawa hamko wengi kama inavyohitajika idadi ili tawi likamilike, lakini mimi ninachotamani kukiona ni hili tawi linaendelea kuwepo. Shida sio kuwa na tawi la Mbezi Beach full shangwe, shida ni matekelezo ya tawi kuendelea kusurvive muda wote. Kwa hiyo mimi nadhani tuendelee kulipia kadi, pengine linaweza likawa ni tawi mfano kutokana na mwamko mtakao kuwa nao nyie wenyewe au sisi wenyewe, ili tuhakikishe tawi linaendelea kusurvive ni kufanya malipo kwa wakati na kuweza kuinua tawi la Mbezi Beach full shangwe liendelee kuwa msaada kwenye klabu ya Young Africans, kwa sababu rasilimali pekee itakayowafanya Young Africans waweze kupata pesa ni watu. Hatuna kiwanja kitakachotufanya sisi tuweze kuingiza pesa, hatuna duka linalotufanya sisi kuingiza pesa. Jeuri ya Engineer Hersi anaingia kuongea na makampuni ni kwa sababu ana watu. Furaha inagharamikiwa.
Kwa hiyo kila mtu anatakiwa atambue kwamba hata watu wanaoenda baa kunywa pombe wakifika nyumbani huwa pesa hawana. Kweli uongo? Kwa sababu wameenda kuitafuta furaha. Kwa hiyo mimi nadhani starehe, furaha, kila kitu kinagharamikiwa. Kwa hiyo mimi ninachotaka kusema au ninachopenda kuambia ndugu zangu, tuweni makini na kulipia wanachama, kulipia kadi kwa wakati, tuweze kumuunga mkono kiongozi Engineer Hersi na kabineti yake kuweza kuhakikisha analeta wachezaji watakaokuja kuleta upinzani kwenye ligi na hata kufanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa.